Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, kwa wale ambao jana walipokea story ambayo mrembo wangu hapa aliweza kuisogeza, aliweza kuzungumzia kiukweli kabisa kwa undani namna GIGY MONEY aliweza kupata kidogo apurukushani za Wakenya.
Mm. Mhm.
Jana ilikuwa ni moto kutokea nchini Kenya.
Mpaka aliingizwa ndani, alifungwa.
Yeye aliingizwa lock up kidogo akawekwa kule, nasikia ilikuwa ni night to morning.
Mhm.
Ilikuwa ni usiku mpaka alfajiri ya asubuhi.
Asubuhi.
Aliweza kukaa kwenye lock up kule ndani. Kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kule ndani, na kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona pia mambo yalikuwa ni mengi sana.
Mambo yalikuwa ni mengi sana.
Sasa watu wana maswali mengi, GIGY MONEY pamoja na ERICK_OMONDI, nini kinaendelea baina yao?
Mm.
Hatujazoea kuona hizi mambo kiukweli.
Ah, tujazoea kuona hizi.
Na mbaya zaidi, majira usiku kama yale ambayo huaga hayaaminiki, hatujazoea kuona.
Mm.
Lakini pia ERICK_OMONDI amepambania sana maisha ya GIGY MONEY mpaka kumtoa. Unajua aliyeenda kumtoa alikuwa ni ERICK_OMONDI. Na ukitazama ile video vizuri, ERICK_OMONDI aliweza kumpetipeti kidogo GIGY MONEY mara baada ya kuweza kumtoa, akawa anamshikashika kichwani, anamshikashika kidogo na pembeni.
Mm. Mm.
Watu wakasema ERICK_OMONDI, sasa kutoana gani huko ndugu yangu?
Na si mara ya kwanza kuonekana GIGY yuko na ERIC.
Yeah, iliwahi kujitokeza pia.
Mhm. Muda mwingi wanakuwa wanaonesha wakiwa kwa klabu wote, wakiwa wanacheza wote, wakiwa wanaoga.
Yeah.
Yaani ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba GIGY
Hebu weka kidogo vizuri wanaogaje yani eh? Na tunaonaje hapo mrembo wangu?
kuna picha ambayo imesambaa ni na video pia ambayo imesambaa ikimuonesha ERIC na GIGY wakiwa wako bafuni.
Yeah. Yeah, kwenye sauna.
Ya, wakiwa
Yeah, nadhani pia ni story ambayo tulipeleka jana pia kwa wana HAS-BILLION.
Mhm.
Yeah, ni kweli kabisa.
Ni mapenzi ambayo yanashamiri. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba GIGY na Jay kuna kitu kinaendelea katikati yao.
Yeah, kuna uwezekano kabisa GIGY na ERICK_OMONDI kukawa kuna jambo ambalo linajitokeza.
Mhm. Uwezo ukasema ni urafiki wa kawaida.
Sasa hapo ndugu yangu GIGY MONEY mwenyewe namuelewa.
Aha.
Inawezekana kabisa usio urafiki wa kawaida.
Mm.
Anajitahidi sana kiukweli kabisa kwenye kujua namna kuchezesha mpira.
Mm.
Anajitahidi sana.
Anajitahidi sana.
Jana GIGY MONEY mara baada ya kuweza kutolewa kituo cha polisi, ilikuwa video inaonyesha namna ambavyo alikuwa mle ndani, namna ambavyo alikuwa anahangaika kidogo, lakini finally mpaka wakaja akatolewa.
Mm. Anahangaika. Mm.
Alikuwa kwenye hali ya kupooza sana.
Ni GIGY MONEY unajua ana mtoto tayari. Kwa hiyo akati yuko ndani naona akili zake zote zilikuwa zikimwaza mtoto wake.
Yeah.
Mhm.
Ni moja kati ya watu ambao tayari amefanikiwa kuwa na watoto, lakini pia ni moja kati ya watu ambao tayari wameshapata airtime ya kuweza kuwa sehemu ya watu ambao wameshaingia kwenye ulimwengu wa sio ndoa, ni mahusiano mara kadhaa.
Mm. Mm. Mahusiano.
Tumeona amepita kwenye mahusiano mengi ambayo karibia kila mwanahasbini ambaye alishawahi kupata nafasi ya kuweza kuona basi atakuwa anafahamu GIGY MONEY amepita wapi na wapi na wapi.
Mm. Mm. Kwa hiyo mawazo mengi GIGY MONEY alikuwa ameyakita sana kwa mtoto wake. Unajua GIGY MONEY ndo tegemezi kwa mtoto, na mara nyingi yeye anafanya vitu ili apate hela ya kumsogeza mtoto wake mbele, ya kumsaidia.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah, na ukiangalia sasa hivi kanasoma bare chekechea.
Mm. Anasoma chekechea.
Nimeona ameweza kumpeleka kwenye chekechea.
Baby care wanaita baby care. Kwa hiyo hapo GIGY alikuwa anawaza sana. Akishafungwa yeye, mtoto wake huko atasaidiwa na nani?
Yeah. Anaishi vipi?
Anaishi vipi? Na ukiangalia mtoto wake anakaa na house girl ya.
Yeah, anakaa na mwangalizi ambaye amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba mtoto anakaa poa.
Mm. Na mwangalizi wa watoto. Mhm.
Lakini pia nachompenda GIGY MONEY, ana ukaribu na mamake mzazi.
Mm.
Na unajua ukishakuwa na ukaribu na mama yako mzazi, at least inakuwa ni rahisi kwa upande wako wewe kuweza kufanikisha mambo mengi unayoyafanya.
Mm.
Yaani ukipata matatizo, ukikutana na jambo fulani, mzazi anakuwa yuko pale kukuweka kwenye mazingira ambayo ni mazuri kabisa.
Mm. Mm.
So kwa upande wa GIGY MONEY pia amekuwa na ukaribu na mama yake, mbali na matatizo ambayo anapitiaga, lakini bado anapata faraja ya mama.
Mm.
Na ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana.
Okay.
Sasa jana watu wanakuwa na doubt na ERICK_OMONDI kwa sababu Kama nakumbuka ERICK_OMONDI alipokuja Tanzania kwenye baby shower ya mrembo kabisa huyu Amber Lulu, tulipata nafasi ya kuweza kuona mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea pale.
Mm. Mm. Amber Lulu. Mm.
Na miongoni mwa vitu ambavyo tuliviona ni kwamba GIGYMONEY pamoja na ERICK_OMONDI walikuwa wanacheza pamoja, wanaenjoy maisha.
Mm. Mm.
Na kuna video ambayo ilisambaa, inasemekana GIGYMONEY ile video ilisababisha aje kuta imeandikwa I'm single again. Unaweza kuona, eh?
Mhm.
Na inasemekana kwamba mpenzi wake waliweza kuachana tena na GIGYMONEY. Ni mpenzi ambaye watu walikuwa wanasema pia ni Kibenten.
Kibenteni.
Yeah, kwani Kibenten ni kitu gani?
Kibenteni ni kama tuseme Mario.
Mario ni mtu gani? Maana ni mwimbaji mzuri na waga na appreciate sana uimbaji wake kiukweli kabisa.
Ai, Kibenteni ni mwanaume ambaye tegemezi kwa mwanamke.
Yeah. Na okay.
Kwa hiyo kila kitu anachotaka, akitaka vocha, nini nini, anamuomba mwanamke wake.
Yeah. Okay, kiuchumi yani ni mwanaume ambaye ni mdogo kiuchumi, anategemea maisha ya mwanamke kuendesha maisha yake.
Kiuchumi. Mhm. Mhm.
Vipi kwa upande wa mwanamke ambaye kiuchumi yuko chini, anategemea upande wa mwanaume kuendesha maisha yake?
Huyo haitaki kibenteni.
Tunahitaji hapo Kibenteni wa kike.
Hapana, mama wa familia huyo.
Tunamhitaji sasa.
Mama wa familia.
Haya bwana. So bwana mwanavideo ni hivyo.
Mm.
So ikasemekana kwamba mara baada ya kuweza kukutana na kumeet na kuenjoy pamoja, that was a reason iliwapelekea kujikuta kwamba wanashindwa tena kuendelea kukaa pamoja.
Mm. Mm. Yep.
Na kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kusonga, pia baadaye muda ulivyoenda wakajikuta kwamba wameachana.
Mm. Mm. Mm.
Na the main reason inasemekana of course ERICK_OMONDI ndo alisambaratisha mahusiano na GIGYMONEY pamoja na huyo mtu wangu ambaye umemuita Kibenten au Mario.
Mm. Kibenteni. Mhm.
Ya, ila Mario tuseme Kibenten maana Mario tunamfahamu.
Kibenteni.
Yeah. So ikawa ni hivyo. Jana ERICK_OMONDI akawa ameenda amemchukua. Tuliona kuna baadhi ya video ambazo pia zilimuonyesha GIGYMONEY alivyokuwa anafanya vurugu kidogo ba, na ile video ndio ilipelekea pia uweze kumshika na kumpeleka pia kituo cha polisi kwa ajili ya usalama.
Mm. Kumshika.
Alikuwa na mrembo pia mwingine ambaye alikuwa amejumuika naye,
Yeah, alikuwa na warembo wawili.
warembo wawili, so mmoja tu.
Wawili ambao ni marafiki zake, mashoga zake.
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Kwa sisi wanawake tunaitana mashoga, mabestie.
Mashoga.
Ehe.
Ukilitaja kwa mwanaume hilo,
Mm.
moto wake inakuwa ni noma sana. Mwite Michael hilo jina uone.
Hatari. Hatari sana.
Inakuwa ni balaa. So ni moja kati ya vitu ambavyo haviliweza kujitokeza jana, na kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza pia kuona, waliweza kuenjoy pia maisha yale kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho kilikuwa kilijitokeza.
Mm.
Mimi nilikuwa sehemu ya watu ambao nilijumuika of course na event nzima ya kuweza kuitazama namna ambavyo walikuwa wameendesha maisha, namna ambavyo walikuwa wanafanya vitu. Of course niliweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine, lakini pia niliweza kujifunza vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Mwanasbido ni kazi yangu mimi of course, na kazi ya mrembo wangu hapa ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini pia tumpe pole GIGYMONEY by the way.
Yeah, tumpe pole GIGYMONEY. Ndio maana Waswahili wanakuambia na mashabiki wengi wanakuambia GIGYMONEY arudi Tanzania, tulishamzoea Tanzania.
Arudi noma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.